Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mpinzani ambaye atakwenda kukutana na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ifahamike Simba Sports Club waliweza kupata nafasi ya kwenda kucheza katika hatua ya 16 bora ya mchujo wa kombe lile la shirikisho barani Afrika. Simba Sports Club waliweza kupata nafasi baada ya kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kufungwa na kikosi cha Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Mkapa bao 3-1 na kufanya aggregate kusoma 3-3. Kwa hiyo Simba aliruhusu magoli mengi nyumbani, kwa hiyo akatoka katika hatua ile ya mchujo wa ligi ya mabingwa barani Afrika na kupata nafasi ya kwenda kushiriki kombe la shirikisho, na sasa wakaingizwa katika miongoni mwa timu 32 na Simba Sports Club aliweza kukaa katika chungu ama poti namba 1, na kwa upande mwingine mpinzani wa Simba alikuwa anatoka katika poti namba 2. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba Sports Club ifahamike wanakwenda kushiriki kombe hili wakiwa kama mabingwa ambao wametoka katika kombe kubwa la klabu bingwa barani Afrika. Ifahamike siku ya leo majira ya saa 8 mchana tumeweza kushuhudia CAF kupitia watu wanaosimamia mashindano waliweza kuchezesha draw, na draw hiyo basi Simba Sports Club akaweza kupangiwa kucheza na timu kutokea katika nchi ya Zambia. Hapa tukienda kuongelea Red Arrows ama mishale mekundu. Ni moja ya timu kubwa sana katika nchi ya Zambia. Ukiangalia katika msimu wa ligi ya nchini Zambia, msimu wa mwaka 2020 2021, waliweza kumaliza katika nafasi za juu, waliweza kumaliza katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 34, walishinda michezo 14, wakadraw michezo 9, wakafungwa michezo 11. Tunaona kwa upande mwingine walishinda magoli 35 huku wao wakiruhusu mabao 28. Kwa hiyo kwa upande mwingine waliweza kutoka na alama 51 mbele ya bingwa Zesco United ambaye alikuwa na alama 71. Kwa hiyo Zesco ukiangalia alikuwa bingwa wa ligi kuu ya Zambia, aliweza kuachana na Red Arrows pointi 20. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia inaruhusu magoli mengi sana. Kwa hiyo Simba ni muda wake wa kutumia chance, kwa sababu mchezo wa kwanza Simba wataanzia katika nchi ya Tanzania. Lakini fahamu katika msimu wa mwaka huu, msimu mpya wa ligi kuu ya nchini Zambia, kikosi cha Red Arrows kinakamata nafasi ya 17 katika timu 22. Kwa hiyo ukiangalia kipo yani kama ni timu 5 nyuma ya mtu anayeburuza mkia. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona kikosi hiki kwa sasa msimu si kizuri sana, kwa sababu ukiangalia wamecheza michezo minne, wameshinda mchezo mmoja, wamedraw mmoja na kupoteza michezo miwili. Na katika michezo minne ya ligi kuu ya Zambia ambayo wamecheza, wamevuna alama 4, huku wao wakifungwa magoli 4 na wao kushinda mabao 3. Kwa hiyo ni timu ambayo inaonyesha inaruhusu sana magoli. Kwa hiyo ni muda wa Simba kuiadhibu mabao mengi hapa katika nchi ya Tanzania, ili wakienda katika nchi ya Zambia basi shughuli ikawe nyepesi. Ukiangalia kwa upande mwingine Simba Sports Club wana bahati sana, waga ni wazuri sana kwa wakikutana na timu za huko katika nchi ya Zambia. Tunakumbuka Simba waliweza kucheza na Nkana na wakafanya vizuri sana Simba Sports Club. Kwa upande mwingine ni muda wa Simba kuonyesha kwamba wao walitolewa kimakosa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini safari ya Red Arrows kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, waliweza kukutana na Primeiro de Agosto ya Angola na waliweza kucheza michezo miwili, mchezo uliopigwa tarehe 16 ya mwezi wa 10 na tarehe 24 ya mwezi wa 10. Katika michezo hiyo Red Arrows aliweza kushinda mchezo wake wa kwanza akiwa nyumbani, alishinda goli 1-0, na mchezo wa marudiano katika nchi ya Angola Red Arrows aliweza kutoa sare ya 0-0. Kwa upande mwingine ukiangalia timu hii ina wastani mzuri katika mashindano hayo makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huyo ndiye mpinzani wa klabu ya soka ya Simba ambaye aliweza kutolewa na kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy. Na tarehe rasmi ya michezo hii lini itachezeka, tutakuletea hapa hapa ndani ya Top 5 Media. Lakini kwa maana nyingine Simba atakutana na Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia. E bwana, hebu dondosha maoni yako kwa sababu mambo ni mengi sana ndani ya klabu ya soka Simba. Ni nini wanachohitajika kukifanya, kwa sababu watakapopata ushindi katika mechi ya mtoano hii watapata nafasi ya kwenda kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kombe kubwa, wanaweza kutumia nafasi hiyo kujipanga vizuri, kwa sababu kule wataenda kukutana na vigogo. Kwa hiyo ni muda wa kuonyesha kwamba wanalitaka kombe hilo. Ni moja ya makombe makubwa sana, kombe la shirikisho. Simba wakitwaa watakuwa wameweka rekodi hapa katika bara la Afrika na nchi ya Tanzania kwa ujumla. Bwana, hebu Maoni yako, una nini cha kuambia Simba kuelekea katika mchezo dhidi ya Red Arrows ikiwa ni kombe la shirikisho barani Afrika? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.